Karibu kwenye chaneli yetu uijue historia ya mwanamuziki maarufu na pendwa zaidi Tanzania, Ibrahimu Musa aka Roma Mkatoliki. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, jiunge leo na familia ya maelfu ya watafuta maarifa wa chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na turn on notification, kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tumekuwa tunaziweka. Asante. Rhymes of Music Attraction, jina lake halisi ni Ibrahimu Musa. Lakini je, unajua kwamba baada ya kuzaliwa Roma ulitokea mgogoro kwa watu wake wa karibu, familia yake, kila mmoja akitaka kumpa jina tofauti. Stori ipo hivi. Tarehe 12 Disemba, zaidi ya miaka 35 iliyopita, Roma alizaliwa mkoani Tanga. Katika stori ya Journey to Zimbabwe, Roma alipata kuandika kwamba baba yake mzazi alitamani Roma aitwe Ismaili au Isiaka. Ndugu zake wengine wakatamani aitwe Idrisa, lakini mama yake mzazi alimpa jina la baba wa imani katika dini ya Kikristo, yani Ibrahimu, ambalo ndilo jina analoitwa mpaka sasa. Lakini katika maisha ya sanaa aliamua kujiita Roma, yani kifupisho cha Rhymes of Music Attraction. Kwa upande wa elimu, kwanza, elimu ni moja ya vitu vinavyotanua mawazo ya binadamu na kumfanya awe na fikra zilizotukuka. Pamoja na kipaji, ila msanii Roma ana elimu kubwa ambayo vile vile huwa inasaidia uandishi wa mashairi yake. Baada ya kumaliza shule ya msingi, Roma alijiunga na shule ya sekondari Usagara. Alipomaliza alichaguliwa kujiunga Old Moshi High School. Roma pia amewahi kufundisha katika shule ya Maza High School. Kwa upande wa elimu ya juu, Roma ana degree ya Computer Science kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndoa na familia yake kwa ujumla. Kila mtu ana stori yake jinsi alivyokutana na mwenzi wake mpaka wakaingia kwenye ndoa kama watu wengine. Ndoa ya Roma na mkewe Nancy ina stori ndefu sana. Mwaka 2009 Roma alikuwa na mpenzi ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa wa mke wa sasa wa Roma, yani Nancy. Mpenzi wa Roma akamwalika kwenye hafla, ila kwa kuwa alikuwa busy na mambo mengi kwenye party, akamwacha Nancy awape company Roma na rafiki zake wengi. Kilichoendelea ni historia. Roma na Nancy wamefunga ndoa na wana watoto wawili, wa kwanza ni Ivan na wa pili ni Ivy. Kwa upande wa mziki, harakati za mziki wa Roma hazikuwa kipande cha ice cream kwamba ukiweka tu mdomoni unausikia utamu. Roma alikutana na kukataliwa na baadhi ya mapresenta na media, ikiwa ni pamoja na kukataliwa korabu na wasanii wenzake. Ndiyo maana kazi nyingi za mwanzo alipenda kufanya peke yake. Moja ya situation ya kubaniwa, Roma amewahi kukataliwa wimbo wake Clouds kwa kuambiwa production ya wimbo huu ilikuwa ni mbaya kabla hata ya wimbo kusikilizwa. Wasanii kama Jay Moe na Afande Sele wamewahi kusema live live kwamba hawamjui Roma licha ya kuwa alikuwa nominated kwenye tuzo za Kili za mashairi bora ya hip hop ya kwa mwaka. Ila baadaye waliweka mambo vizuri na Jay Moe na wakafanya remix ya Mvua na Jua. Utambulisho mkubwa wa muziki wa Roma ni mashairi ya harakati ambayo yamekuwa yanamfanya aonekane kama ni mpinzani wa serikali, hasa kwa kuwa mashairi yake huwa yamesheheni maneno yanayokosoa baadhi ya mambo yanayofanywa na serikali. Sasa sikia hii, kuna matatizo mengi sana Roma amewahi kukumbana nayo sababu za mziki wake wa harakati. Kwanza, kitu ambacho si kawaida kwa wasanii wengi, nyimbo zake za awali mbili kabisa kwanza kufanya zilifungiwa kupigwa kwenye vyombo vya habari vya Tanzania. Nyimbo hizo ni Tanzania na wimbo wa pili ni Mr President. Baada ya hapo, Roma ameendelea kupata kadhia kadhaa kwenye mziki wake ikiwemo kufungiwa kufanya kazi za mziki kwa muda wa miezi 6 na Baraza la Sanaa Tanzania, yani BASATA. Baada ya hapo, Ibrahim Musa alifungiwa wimbo aliofanya na Stamina katika kundi lao la Rostam uitwao Kibamia. Hata kutekwa kwa Roma mwaka 2007 kulihusishwa sana na aina ya mashairi ya mziki wake ambayo inasemekana kwamba huwa yanawakera baadhi ya viongozi wa serikali. Upande wa chama na dini au siasa na dini za Roma Mkatoliki, kila raia ana uhuru wa kuchagua dini na chama cha siasa ambacho kinamfaa. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza Roma Mkatoliki ni muumini wa dini gani na je, ni mwanachama wa chama gani? Kuna ambao wamekuwa wakimuhusisha Roma kuwa mwanachama wa Chadema. Ukweli upo hivi, Roma mpaka sasa bado hajajitambulisha kuwa shabiki au mwanachama wa chama gani cha siasa Tanzania. Aina ya mavazi anayoyatumia kwenye nyimbo zake za kiharakati ni kaki au nyeusi, ambayo ndiyo mavazi yanayovaliwa na wanachama wa Chadema. Lakini mavazi hayo ndiyo pia huwa yanavaliwa na wanaharakati wengi duniani.
Kwa mfano, mavazi hayo yalivaliwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Fidel Castro na Che Guevara. Roma huwa anapenda kuvaa mavazi hayo kwa kuwa ndiyo mavazi ya kiharakati. Roma hapendi kujihusisha mziki wake na chama fulani cha siasa. Ndiyo maana mwaka 2015 alikataa nyimbo zake kutumika katika kampeni za Chadema. Kwa upande wa dini, Roma ni Mkristo wa dhehebu la Roman Catholic. Huu ndo mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, jiunge leo na chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante.